Katika jarida ambalo liliweza kufanya interview baada tu ya kocha Rulani Mokwena kuweza kuachana na klabu ya Mamelodi Sundowns, ambapo kwa uhalisia ni kwamba klabu ya Mamelodi haikuhitaji kuweza kubakia na kocha Rulani Mokwena, imeweza kumpa uhuru, lakini pia aliweza kuulizwa kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea baina ya mechi ya robo fainali ambapo katika marudiano katika nchi ya South Africa na katika uwanja wa Mamelodi Sundowns ambapo kulikuwa na goli ambalo ilibidi klabu ya Yanga iweze kustahili, na bila shaka aliweza kuput on a tick na kuweza kusema kabisa kwamba Yanga walideserve na walistahili kabisa kuweza kupata lile goli ambalo lilikuwa halina uhalali kwa muda huo, lakini kiuhalisia ni kweli na ilistahili kabisa Yanga aweze kupatiwa goli na kuweza kufika hatua ya nusu fainali, na yote kwa hayo ameweza kuyakubali baada ya kuondoka kwenye Mamelodi Sundowns na katika utawala huo na baada ya kutokuwa tena kocha katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Hili limekuwa ni jambo ambalo linabidi sasa kwa Rais Patrice Motsepe ambaye ndo mmiliki wa klabu ya Mamelodi, makosa ambayo ameweza kujirudia, lakini pia hata katika ile barua ambayo pia klabu ya Yanga iliweza kupeleka ili mradi tu maswala kama yale ambayo yalikuwa yameweza kujitokeza yasijirudie tena, ni jambo la msingi, lakini pia ni jambo ambalo pia bila shaka ni la muhimu sana, ili mradi pia lisiweze kujitokeza. Bila shaka mashabiki lakini pia na wadau wa soka pia wanatamani sana kuweza kuona klabu ya Yanga inakuja inakutana tena na klabu ya Mamelodi Sundowns kutokana pia na ile dabi, lakini pia bado hawakumalizana kwa sababu tayari mtanange ulikuwa ni mzito na mtanange ulikuwa ni bora sana baina ya klabu ya Mamelodi Sundowns lakini pia na klabu ya Yanga wana Jangwani. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye comment kama kawaida.